Jambo mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyoangazia kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR inayojengwa na serikali ya Tanzania kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini ujenzi ukigawanyika katika vipande tofauti. Leo tunaanza kuangalia maendeleo ya ujenzi wa reli hii kwa vipande vyote kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza. Msimulizi wako naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane mwanzo hadi mwisho mtazamaji. Duniani kote usafirishaji kwa njia ya reli unatajwa kwamba ndio usafiri wa gharama nafuu na salama kwa mizigo mikubwa na ya kati. Lakini usafiri wa reli umekuwa ukipunguza gharama ya usafirishaji kwa asilimia 40. Kutokana na umuhimu huu wa usafirishaji wa njia ya reli, Tanzania ikaona ipo haja ya kuanza ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR. Kazi ikaanza ya ujenzi kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo hadi tunavyozungumza hivi sasa ujenzi wa reli kipande cha reli cha Dar es Salaam hadi Morogoro, ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 95. Kazi nyingi za msingi zimekwisha kamilika, ikiwemo uunganishwaji wa reli pamoja na upachikwaji wa nyaya za umeme. Kama ambavyo unafahamu kwamba treni hii itakuwa ikitumia umeme na itatembea kwa mwendokasi wa spidi ya kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria na mwendokasi wa spidi ya kilomita 120 kwa treni ya mizigo. Na hapa tunategemea kwamba treni ya mizigo itabeba mzigo mkubwa zaidi unaokadiriwa kufikia behewa 100, na treni hii itakuwa na urefu wa hadi kilomita 2 ambazo ni sawa na urefu wa malori 500 kwa wakati mmoja. Hii ndiyo Tanzania mpya chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mfano, jengo hili la stesheni ya Dar es Salaam limekwisha kamilika kwa asilimia 100, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kazi za majaribio ya treni kuanza ili Watanzania washuhudie treni ya kwanza katika historia ya nchi hiyo ikifanya kazi. Ndiyo, hii ndiyo stesheni ya kisasa ya Dar es Salaam yenye umbo la Tanzanite. Lakini kando ya jengo hili lipo daraja la treni ya umeme ambalo lina urefu wa kilomita 2.5. Daraja hili litasaidia kupunguza mwingiliano wa magari na treni hiyo inayokimbia kwa kasi zaidi. Daraja hili kwa sasa limeanza kutandikwa reli, na kama unavyoona katika picha za juu, reli imetandikwa, ikiwa ni kiashiria kwamba kazi inaelekea ukingoni kabisa. Miongoni mwa mambo yanayovutia katika ujenzi huu ni uwepo wa stesheni ndogo za kati, ikiwemo hii ya Pugu ambayo imekamilika kwa asilimia 100, stesheni ya Soga, stesheni ya Ruvu, Ngerengere na ile ya Morogoro. Kwa lugha nyingine, reli imekamilika kwa zaidi ya asilimia 95. Una uwezo wa kutembea kwa treni ya uhandisi kutoka stesheni ya Pugu hadi Kilosa mkoani Morogoro. Pia ipo Marshalling Yard. Hiki ni kituo ambacho kitakuwa na shughuli nyingi sana katika uendeshaji wa treni zetu. Hapa ndipo treni yetu yenye urefu wa kilomita 2 itaundiwa hapa. Lakini ndipo ambapo matengenezo ya treni yetu yatakuwa yakifanyika hapa, na pia ofisi mbalimbali za taasisi na makampuni zitakuwa hapa. Mtazamaji, hiki ni kipande cha kwanza cha ujenzi kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro chenye jumla ya urefu wa kilomita 300. Na sasa hebu tutupe jicho letu katika ujenzi wa reli kipande cha Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida. Mtazamaji, katika kipande cha reli kinachoanzia Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida, huku reli imetandikwa kwa kiwango kikubwa kama unavyoshuhudia katika picha zetu za juu. Umbali wa kilomita 229 tunakutana na stesheni ya kwanza kabisa ya abiria, ni stesheni ya Mkata, na kazi inaendelea katika hatua za mwisho. Kama ambavyo unafahamu kwamba ujenzi wa reli kipande hiki cha Moro hadi Makutupora kimefikia zaidi ya asilimia 80. Katika kipande hiki yapo mambo mazuri yanayovutia mtazamaji. Ni uwepo wa mahandaki ambayo treni itapita ndani ya mahandaki haya. Katika historia ya reli Tanzania, handaki refu kuliko yote nchini Tanzania sasa linapatikana katika reli hii ya kati, ambalo ni lenye urefu wa kilomita 1 na mita 31 hivi. Kabla ya handaki hili, handaki refu lilikuwa katika reli ya Tazara ambalo lina urefu wa mita 840. Hii ndiyo Tanzania mpya. Katika kipande hiki kuna jumla mahandaki manne na yote treni zetu za umeme zitapita humo. Kipande cha reli kutoka Moro hadi Makutupora kimefikia zaidi ya asilimia 80. Kutokana na umuhimu wa reli, serikali ya awamu ya sita ikaona ipo haja ya kusaini mkataba wa ujenzi wa reli kipande cha Makutupora hadi Tabora ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alishuhudia hafla hii ya utilianaji saini mkataba wa ujenzi wa kampuni ya ujenzi ya Yapi Markezi na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi TRC ikiwakilishwa na Mkurugenzi Mkuu Masanja Kadogosa. Na hivi karibuni kazi itaanza kwa kishindo. Kipande kingine cha ujenzi ni kile cha Mwanza Isaka ambacho nacho hadi tunavyozungumza ujenzi umefikia zaidi ya 4%. Jambo lingine zuri kwa sasa kuhusu ujenzi huu wa reli ni kwamba serikali ya Tanzania na Burundi zimeingia makubaliano ya kuanza ujenzi wa reli mpya ya kisasa baina ya nchi hizi mbili. Makubaliano hayo ya ujenzi wa reli yatakwenda kuongeza matumaini makubwa kwa wafanyabiashara wa Central Corridor wanaotumia bandari ya Dar es Salaam kunufaika na reli hii, hasa wafanyabiashara wa nchi za Tanzania na Burundi. Hivi karibuni vyombo vya habari vimemnukuu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kwamba serikali zote mbili zinaanza kuangalia namna vipi zitapata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa reli hii. Lakini pia ujio wa reli ya SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma. Hii ni habari njema kwa wafanyabiashara wa Kongo, Rwanda, Burundi, kwani mzigo sasa utakwenda kwa haraka kupitia reli hii na kisha kupakiwa kupitia meli na kwenda kwenye mataifa haya ya Central Corridor. Lakini pia ujenzi wa reli kutoka Tabora kwenda Kaliua Mpanda na Mpanda Karema, yote haya ni matumaini makubwa kwa nchi ya Kongo na wafanyabiashara kama inavyoelezwa na Rais Samia.
Tayari nimeshaagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania kukamilisha taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kipande kilichobaki cha Tabora Isaka na kipande kipya cha awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya SGR kutoka Tabora hadi Kigoma. Nimeshaambia wizara waanze hiyo kazi. Baadaye tutatoka kama alivyosema waziri au mkurugenzi wa TRC kwamba tutatoka Kaliua Mpanda mpaka Karema ambako tunajenga bandari kubwa ya Karema ambayo itakuwa kiunganishi na bandari ya Kalemi upande wa DRC na reli ya kwenda Kindu mpaka Lubumbashi.
Kwa mara nyingine tena, Rais Samia anawahakikishia wafanyabiashara katika nchi za Central Corridor kwamba ujenzi wa miundombinu mipya ya reli inaendelea kwa lengo la kupanua wigo wa soko la kibiashara katika nchi hizi za ushoroba wa kati. Akiwa ziarani mkoani Mwanza katika wilaya ya Magu, Rais Samia anaweka wazi dhamira yake ya kumalizia ujenzi wa reli hii kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza.
Reli yetu ile SGR inaendelea, na nataka niwaambie tukifika 2025 loti 5 za ile reli zitakuwa ziko tayari zimejengwa. Na tunakwenda na safari ya kuunganisha Burundi na DRC ili tuingie kwenye soko la DRC. Tukifikisha Burundi, wa Burundi watachukua na DRC watachukua kule mbele, Rwanda watachukua upande wao ili tutanue soko. Hakuna mradi umesimama.
Naam, hii ndiyo Tanzania mpya chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inavyozidi kuibua matumaini makubwa ya usafirishaji kwa nchi za Central Corridor. Kazi inaendelea.